Wengenge iyaya o na malemba, wengenge iyaya o na malemba, batoseka iyaya o na malemba, wengenge iyaya o iyaya o na malemba, wengenge iyaya o na malemba. Ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere, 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 ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere. Ye batama, abavyeyi bacu n'abatama bacu, uyu munsi ngoma ndamuhereza ikintu Mwasi, namkabidhi hazina hii ambayo nyie mlinipa mimi kwa sababu ya nguvu, niwe na mamlaka katika jamii. Sasa bakabogo na ntungwe bamano bamagala bamvugo bamwisheshe ndabazanye ndabaseze cyane, mumwakile Mwasi, mumpokee mtoto na mumpatie nguvu na uwezo mkubwa kwa chochote kile atakachofanya, pasipatikane mjusi wa aina yoyote wa kuweza kumzuia. Ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere, ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere. Mwasi,
Naam.
nyosha mikono, nimekukabidhi hiyo hazina ili uende ukafanye kazi unayoitaka kufanya. Hicho kibuyu, chochote kile utachokuwa unahitaji kitakusaidia. Sasa unakuwa sura ya kazi kweli, kafanye kazi kama ilivyokuwa sura yako ya kazi. Ni wambere azana mahoro, ni wambere, ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere.
Uwezo mwaji, uwezo mwaji. Vipi baba? Kwema.
Sasa vipi?
Sio vipi, yani unajifanya kama hujui vile ulichokifanya. Yani we baba kweli katili, mna roho mbaya nyinyi.
Wewe Kicheko. Tukio gani nimefanya? Hata nazungumza. Hebu nyoka moja kwa moja direct point ili nikuelewe.
Sio kwamba uelewi nini ninachokizungumzia, ila unajizima data. Mimi naenda moja kwa moja, yani tukio mlolifanya la kwenda kuuzika ule mwili, yani unajifanya kama hujui vile.
Wewe, hizo taarifa za kuambiana, eh? Tena huo mdomo wako wewe naomba ufunge, sawa? Sisi hatuwezi kufanya tukio kama hilo, sijui unaelewa?
Mimi ndo Kicheko king wa mtaa. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika hapa mtaani mimi najua, niliwashuhudia mmeenda kuzika ule mwili. Nyie mna roho mbaya, yani jinsi mlivyo na mambo mnayofanya hata mfanani amwendani wewe na mwenzio Sengo.
Wewe sasa wewe sikiza nikwambie kitu kimoja Kicheko. Nadhani unatufahamu vizuri. Unanifahamu vizuri yani. Sijui unanielewa? Sasa wewe fungua mdomo wako utangaze mji mzima wajue kama mimi nifanya tukio wakati mimi sijafanya. Nitakuonyesha. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa, ila kuanzia sasa tunapoongea hapa, muda wowote mnaweza kukamatwa na polisi mkaenda mkanyea debe.
Sasa sikiliza. Hii nakupa onyo la mwisho. Sitaki nisikie lolote Kwamba sisi tumefanya lolote wakati sisi ni watakatifu, hatujafanya lolote. Watu wa Mungu sisi. Alafu unatuleta mambo ya kipumbavu. Sasa kama unavyonitambua ndugu yangu, mimi sinaga masiala na wajinga wajinga kama wewe. Nitakunyosha hichi kichwa. Dadaleki, mbavu wewe.
Unatisha, sitishiki, siogopi. Yaani labda sio kicheko mimi. Yaani hizi taarifa lazima mtaa mzima wajue, nitawaambia. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Mtu mzima sitishiwi nyau, siogopi. Jaji.
Hebu niambie, yaani alipotea poteaje kwenye mazingira gani?
Ya mishangazi, yani mpaka mimi sielewi yani. Ili kwaje kuwaje yani? Kapotea potea vipi? Lakini kwa mujibu wa dada anavyosema kwamba siku hiyo walikuwa wamekaa nje usiku wanakula, na akawa anamgusia issue ya kwenda kusoma nje, kwa sababu mimi mdogo wangu nilimtafutia nafasi ya kwenda kusoma nje. Kuna kijiishu fulani hivi kitokea nafasi fulani hivi ya kwenda kusoma nje, nikawa nimempambania mpaka akawa amechaguliwa, lakini yeye alikuwa hataki kabisa kwenda kusoma. Nimegombana naye kweli, yani shangazi, kila siku tulikuwa tunagombana issue hiyo hiyo, lakini yeye akawa hataki kwenda. Lakini sasa siku hiyo dada akanasema amemgusia gusia tu hiyo issue, akasema akasusa, sijui akaacha kula, akaingia ndani. Ndio tangia siku hiyo alivyoingia ndani hakuonekana tena ni Nana mpaka leo hii yani.
Mbona kama haya mazingira ni ya kutatanisha? Nashindwa kuelewa upoteaji gani huu. Lazima kuna kitu kinaendelea. Lakini mimi nitalifuatilia hili jambo kimya kimya, naamini tu nitagundua.
Alafu kingine shangazi, yani mimi usione hivi yani, nimehangaika sana kote, nimehangaika huko hospitali, nimeenda polisi, sijui sehemu gani ambayo mimi sijaenda, hadi huko serikali za mitaa huko nimetoa taarifa huko, lakini wapi, sikumpata. Alafu kingine, kuna siku moja hivi dada alinipigia simu asubuhi, akaniambia njoo nyumbani haraka. Hakuniambia kuwa kuna shida gani wala kuna nini. Nilipofika hapo nyumbani hapa, cha ajabu zaidi nikamkuta yuko yeye na mganga. Nikamwambia dada, vipi tena, mbona kuna umekaa na mganga? Akaniambia kwamba nimeleta mganga kwa ajili ya kumtafuta Nana. Nikamwambia dada, swala la kupotea kwa Nana na maishu za ushirikina wapi na wapi? Akaniambia sijui wewe ni mtoto sana, mdogo wangu bado hujakua, sijui huna nini huna nini. Nikasema sawa, kwa kuwa mimi ni mdogo, nikamwachia hiyo nafasi yeye ili madi aweze kufanya kile anachokona kwamba yeye yuko sawa. Lakini mimi ile issue sikuipenda kwa kweli yani.
Sasa hapo nimeanza kupata kitu. Yaani inaonekana kabisa kuna mchezo tunachezewa. Kuna vitu vinaendelea chini ya kapeti. Sawa. Mimi ngoja nilifuatilie kwa ukaribu kabisa. Lakini nadhani hawezi mtu kupotea tu, yani kwa kususa tu tena kwenda kusoma. Na kama ni siku zote huo unamwambia kwa nini hajatoroka siku zote? Yaani kwa nini yeye amwambie tu na yule mtu atoroke? Hapa kuna namna. Lakini acha tulifuatilie kwa ukaribu zaidi.
Basi sawa shangazi, lakini mimi nikuombe kitu kimoja shangazi. Yaani kama dada akija kukuuliza kama kuna kitu chochote kile mimi nimekwambia, basi usimwambie kama mimi nimekwambia, kwa sababu dada yangu namjua ni kisirani sana yani, yani hakawii kukasirika yani.
Usijali kwa hilo. Mimi nitalifuatilia kimya kimya, wala hakuna atakachokihisi.
Basi sawa shangazi.
Sengo. Ah, kwa hiyo umejiona mjanja saa hizi mwanangu, eh? Yaani unanigeuka mimi, si ndio hivyo? Unielewe kitu gani mwanangu? Umeshanichomea utambi kwa kina Kicheko hapa, ananiambia kwamba mimi ndo nimeua, nimezika. Kweli? Eh, najua hilo, yaani unafanya hivyo ili mradi tu usinilipe pesa yangu, si ndio hivyo? Kwa unanifanyia ukenge mimi, si ndio hivyo? Ah, Sengo wewe unitambui vizuri Sengo, unitambui vizuri. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unatambua mimi nimezaliwa Dar es Salaam, mimi sio mtu wa Dar es Salaam, mimi mtu wa mkoani. Ya, na naweza kufanya chochote kile ninachotaka kukifanya. Na ngoja sasa nikupandie gari hapa. Yaani nakupandia gari mwanangu, nataka nikuonyeshe kuna mtu mmoja anaitwa Vyemelo, unaenda kwa Vyemelo kudadadeki akutengeneze wewe ufe. Kama hivyo kila mmoja, yaani kama mambo ya polisi kila mmoja baki na msala wake. Wewe utabaki unapambana nao hapa, mimi naondoka. Najua mimi kwetu nikifika hata wanitafuta hawanioni. Sababu mimi nikifika kule nakuwa giza. Ni kwa kiza tu mwanangu. Basi poa mwanangu, tutaonyeshana. Tutasomana tu. Poa baridi.
Mimi naamini wote mmekuja sio kulia huu msiba, ila mmekuja kulichukua hili jembe. Lakini ikumbukwe ya kuwa mimi ndio nimemtuma Abigaili ili aweze kupoteza huyu mama. Huyu Bimkunga ni mali yangu, kwa sababu hata wakati yuko hai ndio mtu pekee aliyekuwa ananilimia mashamba, na kiburi chake ndio kimemuondoa na kutangaza siri za kwangu na kutangaza siri za viumbe vyangu. Kwa hiyo hii mali ni ya kwangu. Mtu yoyote atakayediriki kuniingilia kwenye mamlaka yangu, basi nitadili naye. Mimi simuogopi mtu yoyote. Kama niliweza kugombana na ndugu yangu Mwasi sembuse nyinyi, basi atakayediriki kupaka hizo dawa mlizonazo ili muondoke na hichi kiumbe, hatauona usiku wa leo. Niacheni kiumbe changu. Kama mmekuja kulia msiba, basi lieni msiba wenye mgomba ndani yake.
Wewe sema ulichonitia hapa.
Unadhani nitakuwa na lipi zaidi ya lile lile kila siku? Unajua we mtoto, mimi nakupenda, nakulavu, yani unaichanganya akili yangu, unanivuruga, nakupenda nyanga nyanga mwenzio.
Wewe hebu subiria kwanza, unaongea kama vile unatapika. Hivi wewe unipende mimi umewaza? Hivi umeniangalia vizuri? Umeniangalia? Umeniangalia?
Nimekuangalia.
Wewe unaweza ukanitaka mimi au mimi naweza nikadate na wewe?
Kwa nini tusideti?
Alafu sasa siku ingine kama una cha maana cha kuniitia, bora uniache. Siku ingine nitakuja nikusuuze vizuri wewe.
Ukiniangalia kwani mimi na kasoro gani? Mimi ndo handsome boy mtaa mzima hapa wananijua. Mimi ndo handsome boy aka king wa mtaa.
Chefu. Kwa kipi ulichonacho hilo kofia mpaka limekata maji mwenzako sielewi, alafu unajifanya hivyo umewaza?
Wewe bibie unapiga fuku la hela teke. Hapa mimi ndo kama bank. Yani ukiwa na mimi nitakufanya uwe maarufu, yani kama kina Kajala. Maana nikikuangalia na huo mzigo wako hey, unaendana kabisa na kina Kajala. TikTok, Facebook, Twitter, kote watakujua wewe nani. Mrembo, kuwa na mimi, kubali kuwa na star.
Huo star wewe umeshindwa kujitafutia mwenyewe, umeshindwa kujipambania mwenyewe, uje unipambanie mimi na ufanikiwe. Hivyo una akili wewe?
Akili nazo.
Nahisi wewe hauko sawa, tukakupime. Yaani hauko sawa kabisa. Hebu ujiangalie kwanza hiyo midevu, hata mimi mtoto wa kike nashika midevu ina vumbi. Haufugi chawa wewe.
Umu hamna chawa, zipo safi hizi zinaenda baba shop.
Baba shop, mama shop. Cheki hilo shati jamani. Hivyo wakati unakuja kunitongoza at least hata ungewaza ungeenda kwa zima kwa rafiki yako vinguo nguo. Yaani at least ningekusikiliza, ni hata tu kukusikiliza. Yaani hapa naona unanipotezea muda.
Narudia tena kwa mara ya 8 na mara ya 30. Kubali kuwa na mimi wewe, acha ujinga. Kubali, nikubalie handsome boy, king wa mtaa.
Siku ingine sasa unipotezee muda wangu, unaniita unaniambia vitu ambavyo havieleweki, havina kichwa wala miguu. Baba, leo mwisho nitakuja nikuamshie, yaani nitakuja nikuamshie popo.
Narudia mara mwisho, usije ukaniita.
Ya saba.
Siku nyingine uniita hapo niambie upuuzi wako utakushow job.
Utanishow job. Hi. Mama. Angalia anavyofanya makusudi, ananitingishia. Nakupenda Regina wako, nakupenda Regina. Hey, yani yule mtoto haki ya mama shangazi yake mzaa baba jikuu. Yule lazima nimpate, nikimwangalia na lile zigo nimwache? No, power power, mimi mwenzenu naishiwa power. Hey, lazima nitampata tu.
Siku nyingine mkitaka kumsema mtu, msimseme kama mlivyomsema. Hii ni adhabu ndogo tu nimewapa ili mjifunze. Heshimuni wakubwa. Ni bora mkamuuliza mtu kile ambacho mnakisikia kwa watu kuliko mkawa mnamsema mtu vibaya. Jifunzeni. Heshima ibebi kwa kamba. Heshima inatakiwa iheshimiwe. Ukirudia, mtatafuta kitovu changu kilipofukiwa na wazazi wangu. Binadamu.
Nisaidie. Naomba unisaidie. Nisaidie. Nisaidie. Naomba unisaidie. Nisaidie. Naomba unisaidie. Nisaidie.